Unajua mtandaoni kila mtu ana njia yake ya kutafuta tips, ila mimi kuna njia huwaga naitumiaga kila ninapoandaa tips, na njia hiyo nimekuja kushare na wewe jinsi gani unaweza ukafanikiwa. Sasa leo tutaenda kutumia website ambayo inaitwa Goals Now. Goals Now, hii inahusika na over pamoja na under. Sasa utaingia Google, utaandika Goals Now. Goals Now ni hii hapa kama nilivyoandika mimi. Baada ya hapo utaikuta na hii website, unatakiwa tu kukliki goalsnow.com. Ukisha kliki goalsnow.com basi utaweza kuona Goals Now. Hii ni page ya kwanza, na kama unavyoona inahusika na over na under, best football simulators. So tutakliki enter now kuweza kuingia katika hii Goals Now simulators. Sasa hapa kuna mechi ya kwanza. Mechi hiyo ni mechi ya Heidenheim pamoja na Elversberg. Hii mechi wameweka over 2.5. Kwa mtu unafuatilia ligi ya Bundesliga, basi utaweza kufahamu kwamba Bundesliga asili yao ni kufungana. Heidenheim upo ligi kuu, na huyu nadhani ni mechi ya playoff ya kumtafuta nani anapanda nani anashuka. Sasa hii mechi wameweka over, lakini huko chini kuna mechi zingine kama hizi Atletico Mineiro waliweka over zimefanikiwa, waliweka under imefanikiwa, iliweka under ikafeli. Sasa leo nimekuja kukuonyesha huku chini huku chini kuna sehemu ya kwanza ambayo ni simulator over hii hapa, lakini pia kuna sehemu ya simulator both team to score, simulator both team to score. Kuna sehemu nyingine ya simulator over na both team to score wamechanganya. Sasa tukianzia over both team to score, mimi binafsi ligi la Switzerland naamini kwamba litatoa over, lakini pia inaweza katoa both team to score Zurich, lakini pamoja na St Gallen over 2.5 au both team to score pia inaweza ikatoa. Kwa hiyo unaweza ukaamua bwana, kila siku nataka tu nimfuate hizi sehemu za simulate both team to score vyovyote, au ukiamua bwana nataka nimfuate simulate both team to score, yani ambazo hizi ni odds 10 na kuendelea. Hizi nadhani 20 hadi sasa hivi imeshatoa, zimebakia tu hizi hapa hizi. Alfate hii haijatoa, umeona. Kwa hiyo sasa kama uweze kuona jinsi gani unaweza ukafuata hizi tips ambazo zina mafanikio, kwamba huyu anavyoweka tips haimaanishi kwamba tips zote zinaweza zikatoa, ila anafanya uchambuzi. Kwa hiyo unaona unatakiwa ufanye uchambuzi wako kujithibitishia kile kitu ulichokitoa kina asilimia kufanikiwa, na hicho kitu ni kuchukua mechi. Kwa hapa napozungumzia hizi tayari zimeshachezwa, nitafute ipi ambayo haijachezwa. Zurich tayari ishaanza kucheza anyway, lakini twende tukachambua hivyo hivyo tutapata majibu. Mfano hii mechi ya St Gallen, kuna hii Sioni Zurich, wewe tuchukue mechi ya Zurich. Okay, hii hapa nitashikilia hapa, nitakopi, nitaenda katika live score. Nikishafika live score Zurich Switzerland, nitafuta maana nilikopi na zingine hizi hapo. Grasshopper ni hii, Grasshopper nadhani hii Grasshopper Futures ni hawa hapa St Gallen. Mimi binafsi naona St Gallen anashinda hapa napozungumza, so unaona mchezo ina maana bado upo live. Mimi bwana ni katika tips zangu tu nimempa huyo St Gallen. Lakini hii mechi kwenye tips tulisema ni over. Sasa kama ni over ama yule jamaa amesema over, kwa nini iwe over? Kwanza tunathibitisha kwamba hili ni ligi wanalofungana. Kwa hiyo kama ligi wanafungana basi kutoa over ni uhakika. Lakini pia mechi ya mwisho Grasshopper alipata goli moja. Kwa hiyo mechi hii anahitaji apate goli jingine, ila alifungwa goli mbili. Lakini pia St Gallen naye alipata goli tatu. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga na alifunga Zurich. Lakini pia ukishuka huku chini tunaweza kuona hao wenyewe wanatoa both team to score na St Gallen, huyu St Gallen anapokuwa ugenini asilimia kubwa anatoa both team to score. Kila anapokuwa ugenini anatoa both team to score. Umeona? Anatoa both team to score. Kwa maana kwamba kama atatoa both team to score na huyu Grasshopper naye amefungwa mechi inayoisha, kwa hiyo anahitaji magoli hii mechi ya kufunguka. Lakini pia hizi space unazungumza tayari goli moja ishaingia. Hizi space hizi ndizo zinazofanya watu waweze kufungana kwa sababu hawajakaribiana. Huyu alikuwa ni nafasi ya 11, yani baada ya kupata goli sasa hivi amehama kwa nafasi ya 10. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo nafasi ya 10 na nafasi ya 8 space hii inaruhusu timu kuwa wanafungana. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo Hii ina asilimia kubwa ya timu kufungana. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumepata mechi moja ya over 2.5 na kutoa. Lakini mechi nyingine ni mechi ya 20. 20 bado hawajacheza. Sasa kama 20 bado hawajacheza, tutaandika hapa 20. Hapa 20 kwa. Sasa ninaposema ufuatilie tips moja, utaenda kuzichambua zile mechi ambazo unaziona zinaweza zikatoa. Hii kwa sababu ni cup 20 ana uwezo wa kushinda au kusare kwa sababu ni cup. Tungesema ligi kuu tungekuwa na asilimia kubwa ya kufanikiwa kwa sababu mechi zilizoisha hizi alifungwa 20. Kwa hiyo mechi hii anashinda. Kwa hiyo unaweza ukamwomba 20 goli hizo 0.5, yani goli mbili 20. Unaweza ukamwomba goli mbili. Lakini goli mbili tukiangalia ni Nijmegen alishinda, Nijmegen anashinda. Kwa hiyo mechi hii anaweza akaruhusu magoli kwa sababu ameshaona kwamba yeye ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kumiliki mpira. Kwa hiyo watavoingia watacheza sawa, yani 20 watacheza naye ni kawaida, kwamba tunacheza na timu ya kawaida. Na pia Nijmegen unaweza kupata goli kwa sababu mechi ya mwisho walicheza hawakupata hata goli. Kwa timu yote inajitambua, inapomalizika mechi hiyo iliyoisha, mechi inayofuata inahitaji mkubwa wa goli, tuwafunge hao, mbona tuwezi kuwafunga? Kwani tusiwafunge? Kwani tusiwafunge? Jambo hilo litapelekea huyo Nijmegen kupata goli. Lakini 20 uhakika kupata goli mbili, na ndio pale watu wanaposubutu kucheza correct score 2-1 kwa sababu ya uchambuzi kama huu. Kwa hiyo mechi hii pia ina over 2.5. Kwa mimi sasa nitaenda kukuwekea mkeka kama huu hapa. Nikupe siri kwamba unaona huu mkeka wa kwanza huu tayari nilishautoleaga tips. Unaona huu. Sema ile video ikawa ina naniliu wakati wa kuongea, vitendo vinachelewa afu voice na haraka. Sijui shida ni nini hii voice record. Kwa hiyo mkeka wake ni huu hapa. 20 nimeomba goli mbili, ST Grasshopper, Zurich na Galeni nimeomba over 2.5. Sasa hivi tayari ishapatikana goli moja. Na muda ule wakati ukiweka 20,000 ilikuwa odds mbili tu, ilikuwa nasoma 20,000 sijui 200,000, ilikuwa nasoma 400,000. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kupata hizi tips. Kwa hiyo utakuwa tu unamfuatisha sasa huyu asome. Kwa hiyo pale nimepata mbili 20, nimepata mbili, nitachukua na nyingine labda ilivyo sioni. Umeona? Nitaenda kuangalia sioni, ya sioni anatoa kweli. Anatoa over huyu sioni, nitarudi huko. Sioni anatoa tena. Yaani mbinu ni ile ile tu. Nitatengeneza video zingine, mbinu zingine, lakini mbinu yani kama zina asili ya kufanana fulani hivi. Na hii nimekuonyesha kwa sababu ni website ndio bora, ni website bora. Hii hapa. Sasa kama hii mechi ya mwisho walifungana, itoa magoli mengi, itoa magoli mengi, itoa magoli mengi. Itoa magoli mengi. Hii mechi alafu nimewekea over hii mechi. Okay, anyway unaweza ukaiacha. Ila naona pia nayo inaweza ikatoa magoli kwa sababu wenyewe wanafungana. Ila mbili tumepata za uhakika. Kwa hiyo hata wewe utazozipata ni hizo hizo. Kwa hiyo unaweza ukazipata hapa au tayari wakina washacheza Azikimali imetoa hii over. Hii Azikimali imetoa over. Tena kwenye mikeka yangu kwa tarehe ninavyozungumza watu wameweka over na tumefanikiwa mapema sana. Azikimali inatoa over. Kwa hiyo unaweza tu ukatafuta tafuta, na maana mechi ya Azikimali na nilio wale Grasshopper Estegene vijumlisha unapata odds 4. Unaona odds 4 ni hela nzuri tu ukistake, hela nzuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyopata tips kwa kutumia Goal Snow, tumia Goals Now, Goals Now sio Snow. Goal au Goals Now sio mbaya. Goals Now. Yeah, subscribe, comment, pia unaweza ka like ama unaweza ka share video. Asanteni.